Mosi Mwandondo Mwasamala, bila kupoteza muda, kwa mbunge Mtiania, mimi nina swali kama sio moja mawili. Asante. Swali langu la msingi sana, Makambako tumekuwa na kilio kikubwa ambacho hakitatuliki. Kilio hicho narudia tena ni stendi. Mheshimiwa, hii stendi imebaki kwenye historia tu. Sasa tunaamini kwamba kilio hiki yamkini kwa mbunge atakayekwenda kuchaguliwa saizi atakwenda kuitatua. Utatutatuliaje hiyo stendi yetu ili iwe kiwango cha kimataifa? Na mitaro ya maji pia ni changamoto sana. Lakini pia
Na kuwekwa mwishoni kwa sababu tulikuwa tunatangaza tuna mabii na mabii, kwa sababu tulikuwa tunaonyesha sisi uchumi wetu umekaa vizuri, hatuna njaa. Walichotujibu wakasema, basi kwa sababu awamu ziko tatu, hawa ambao hawana haraka wawe wa mwisho, wengine wahudumiwe. Mimi naenda kutengua hiyo hoja ya mabii kwa sababu mimi najua hapa tuna mahitaji na tuna changamoto. Naenda kule kuwaambia kwamba hapa tunataka mambo, na mambo yenyewe tuna soko hapa la kimataifa, fidia imelipwa, eneo limebakia kuwa pori, halitusaidii. Leteni pesa hapa, hatuna hayo mabii, tunataka tujenge hilo soko la kimataifa. Tunataka stendi ijengwe, tena sio jambo la mwaka mmoja na nusu, ndani ya mwaka huu tuanze kujenga. Kwenye hili la soko na stendi, nimesikia hapo stendi. Ngoja niwaambie, stendi hii haijengwi kwa sababu tuliwekwa kwenye awamu ya tatu ya mgao wa fedha za mradi wa TACTIC, na sababu ni ya msingi kabisa. Sisi hapa tunatangaza tuna mabii na mabii, wanajua tumeridhika, wakasema tuwe wa mwisho kupata fedha, watangulie wenzetu, miradi yao imekamilika, sisi tunaloa vumbi pale na mvua ikinyesha ni tope. Jamani, maendeleo ni mpambano. Tukikiri tuna fedha, nani atakujali? Nitumeni twende tukachukue fedha zije hapa zitatue changamoto zetu. Ile stendi tutajenga na soko litajengwa. Jua. Na nikasema bajeti ya barabara inayoletwa kupitia TARURA na TANROADS, tukisema hiyo yote iende ikatatue vichangamoto vidogo vidogo, haitaweza. Mbunge anayepewa dhamana, kwa sababu nyinyi ndio wenye ubunge sasa hivi, nyinyi ndio wenye nini? Ubunge. Nyinyi mkiamua kumpa mtu ubunge, ubunge mali inabakia kuwa ya kwenu. Shida mkichagua vibaya, mtachagua mtu ataenda kuutumia ubunge kama dhamana au kama mali binafsi, na mkimpa mtamuona akiendelea kusonga mbele kimaendeleo binafsi badala ya ninyi kushughulikiwa changamoto. Ukiwa mbunge wa watu, wala upati shida ya kuhangaika na mambo ya msingi. Mitaro ni kitu kidogo sana, niwaambie mimi, mitaro ni kitu kidogo sana. Tukiwa na uhakika wa greda liko hapa. Na jamani, niwaambie, ukiwa unaenda kuhudumia wananchi, unaomba dhamana ya kuhudumia wananchi. Kama unataka kufaidi, si ukae kwenye nafasi zako huko utulie. Lakini kama ni kuhudumia wananchi, lazima kwanza ujue changamoto za wananchi na ujiandae kuwahudumia. Ndio maana nimesema mimi nitaleta greda langu mwenyewe, sio la mtu mwingine, kwa sababu pana bajeti ya serikali inayohusisha na utengenezaji wa barabara. Fedha ile tutaielekeza sasa kutatua changamoto kubwa zikiwemo za mitaro, lakini na maeneo ambayo yanahitaji makalavati na vitu kama hivyo vya msingi. Fedha ya uchongaji wa barabara iwe ni masuala ya vikao, na waomba wenye viti wa serikali za mitaa wakae na diwani wao atayechaguliwa kwenye kamaka. Na unajua mbunge ni diwani, na kwa sababu ni diwani kiongozi, unaruhusiwa kwenda kwenye kamaka zote kushiriki kikao. Nitakuwa naweka tu ratiba, leo naenda kwenye kamaka ya Kitisi, nakaa na wenye viti wa serikali za mtaa, nakaa na mheshimiwa diwani atayechaguliwa, tunajadili mnataka greda lije lini? Wanasema sisi tunataka kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Hivyo unaenda Maguvani, unaenda sehemu nyingine, mnapata ratiba, unawakabidhi greda. Mtasema na mafuta, yani unakuwa mbunge una uwezo wa kutoa mafuta.
Swali la